Michuano ya Kombe la Mapinduzi Cup linategemea kuanza Januari 6, 2020 na kukamilika Januari 13, 2020, likishirikisha timu 8 ambazo zitacheza kwa mfumo wa mtoano. Akizungumza na wanahabari, katibu wa kamati ya Kombe la Mapinduzi Cup Hamisi Saidi Abdullah amesema timu 8 zitacheza kwa makundi mawili na kundi moja litacheza Unguja na timu nyingine zitacheza Pemba.
Naelewa kwamba mashindano haya ni sehemu ya maadhimisho ya sherehe za miaka 56 ya Mapinduzi matukufu ya Zanzibar na yamo katika kalenda au ratiba ya maadhimisho ya sherehe za Mapinduzi. Na kama mlivyoelezwa awali kwamba jumla ya timu 8 zinatarajiwa kushiriki katika mashindano haya. Na kama ilivyoelezwa na serikali, mashindano haya yatafanyika katika visiwa vya Unguja na Pemba, na mechi zitaanza tarehe 6 badala ya tarehe 5 kama ilivyotangazwa hapo awali na kumalizika tarehe 13 Januari katika uwanja wa Amani. Mfumo wa mashindano utakuwa ni wa mtoano, yani knockout, na hii inatokana na changamoto ya muda mchache tulionao na umuhimu wa mashindano haya yenyewe na ule mrindimo ambao upo katika nchi yetu. Kwa timu 8 zitacheza kwa makundi mawili. Kundi moja litakuwa Unguja, timu 4 na kundi moja litakuwa Pemba. Washindi wawili wa kila kundi watacheza nusu fainali katika kiwanja cha Amani, na hatimaye fainali tarehe 13 tunatarajia itachezwa katika uwanja wa Amani usiku wa tarehe 13 Januari 2020.
Aidha amesema mshindi wa kwanza atapewa kombe, shilingi milioni 15 na medali ya dhahabu. Pia amewataka wananchi kujitokeza kwa wingi ili kuunga mkono juhudi hizi.
Mshindi wa kwanza kwa upande wa zawadi atapata zawadi ya kombe, pesa taslimu shilingi milioni 15 kama ambavyo tulikuwa tunasema, pamoja na medali za dhahabu. Zawadi hazibadiliki za mwaka jana na mwaka huu ndo zile zile. Kwa upande wa mashindano haya yanakuwa na hamasa kubwa, mnajua yote kwa mashindano haya yanakuwa na hamasa kubwa kwa Zanzibar, ni mashindano makubwa sana na ukanda mzima Afrika Mashariki. Tunaomba sana wananchi wajitokeze kwa wingi kuja viwanjani kuangalia mpira kwa amani na utulivu. Kwa kila mechi kutakuwa na tiketi za kutosha kwa mujibu wa uwezo wa uwanja, na hatutouza tiketi zaidi ya uwezo wa uwanja. Wananchi wanatakiwa wajitokeze kwa wingi, lakini pia tunahakikishia usalama wao pamoja na mali zao wakati watakapokuja uwanjani, na tunaomba sana wafuate maelekezo na miongozo ambayo inatolewa na wenzetu wa vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na maelekezo ambayo kamati itakuwa inatoa kila wakati. Kamati inatoa wito kwa washirika mbalimbali wa ndani na nje ya Zanzibar waweze kuendelea kutunga mkono juhudi hizi za kamati na za serikali katika kufanikisha mashindano haya kwa ufanisi mkubwa.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.